Ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpenzi mtazamaji au mpendwa mtazamaji popote ulipo katika sayari ya dunia. Ni mimi kuhani wa kifalme Mtumishi Allista Albano kutoka Gombo Maranatha Church. Karibu katika kipindi hiki cha tafakari neno la Mungu aliye hai. Na leo hii nakuja na somo mavumbuzi mengi. Mavumbuzi mengi ni somo ambalo Roho Mtakatifu Bwana Yesu Kristo naomba aniwezeshe kulifikisha salama kwako unanisikiliza. Taanza na kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 7 na mstari wa 29. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 na mstari wa 29. Tazama, hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe kufikisha ujumbe vizuri juu ya nafsi na roho na mwili anayetutazama popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mwanadamu pale Mwanzo 1:26-27 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake, alimuumba hivyo. Lakini leo tunapoishi katika hii dunia kuna mabadiliko mengi ambayo mwanadamu amefanya katika kufumbua. Kwa mfano, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 pia mstari wa 27. Hebu tuangalie kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 27 ama ya 27 inasemaje? Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari ule wa 27 imeandikwa hivi: msinyoe denge wala pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Unaona ukinitazama hapa mtumishi, unaona nina Mungu amenijalia kuwa na hizo ndevu, amenijalia kuwa na mustache ndevu hivi. Sio kwa natangaza sifa, lakini aliniumba hivyo na ninachotakiwa mimi ni kuzitunza. Sasa mwanadamu hapa ameambiwa usinyoe denge. Kunyoa denge ni kupunguza baadhi ya nywele hasa pembeni humu na kuacha tu sehemu ya juu. Leo hii wanasema kiduku, kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo pia ni chukizo mbele za Mungu. Sasa imeandikwa msinyoe denge pembe za vichwa vyenu wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Na kuna watu wananyoa ndevu zao katika hali ya o au kunyoa tunapokiza sehemu fulani. Hiyo Mungu anakataza. Biblia inatukataza katika neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni kosa sana kufanya hayo ambayo yanafanya leo. Lakini pia kuna wengine nywele zao kwa mfano za kwangu zimechanganyika na nyeupe sasa, wakati awali zilikuwa nyeusi tu. Kuna watu wanaweka dawa kuzibadilisha ziwe nyeusi tu. Kuna watu wanabadilisha zinakuwa na rangi ya dhahabu au rangi nyingine tofauti. Hayo yote ni mavumbuzi ambayo mwanadamu amefanya. Sasa tunaona kwa pale Mungu alimuumba mtu kwa ukamilifu, alimkamilisha kwa kila kitu. Kwa kila ambacho tunaona katika mwili wetu Mungu ameweka kwa utukufu wake. Lakini leo pia tunaona watu wanaondoa nyusi, wanapaka kitu kinaitwa wanja ama rangi tofauti tofauti. Lakini pia tunaona wengine wakiondoa hizi kope na kuweka kope bandia ama wanaongezea kope bandia katika macho yao. Haya yote ni mavumbuzi ambayo mwanadamu ameweka, ni katika hali ya kumsahaulisha Mungu, kumbadilisha Mungu na kumsahihisha Mungu kuona amekosea. Hii sio sawa. Nimeona hata baadhi ya wenzangu wanaume wanaweka hizi ndevu zao rangi nyingine, wanapaka rangi. Si sawa. Mungu kama angetaka kuweka hizi ndevu zote katika rangi nyingine, basi angeweka rangi anayotaka yeye. Kwa mfano kama mimi sijaongeza chochote hapa, niko kama nilivyo. Sasa tunaangalia katika kitabu cha Walawi tena sura 21 na mstari wa 5. Mambo ya Walawi sura 21 mstari wa 5. Natafuta maandiko, na maandiko ambayo Biblia inavyosema. 21 amesema mstari ule wa 5. Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Kwa hiyo kuna watu leo wananyoa nywele zao zote, kunakuwa kama eneo hili, yani hakuna hata unywele mmoja unabaki. Wenyewe wanaita sijui ni unga, sijui jina lingine wameita na siku hizo mtaani wanasema sola, kitu kama hicho. Wanaweka hiyo au sijui zola, sijui kitu gani wanaita wenyewe, wanaita wenyewe sola, sijui kitu gani wanaita, yani nywele kichwa kinakuwa kina hata nywele moja, hata nywele moja. Hii pia iko kwa wanawake na ipo kwa wanaume. Biblia hapa inatuambia kwamba si sahihi.
Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao. Lakini pia imeeleza pia hata katika maeneo mengine, hata yale maeneo nyeti ya mwili hautakiwi kuziondoa kabisa vile vinywelea ambavyo Mungu aliviweka kwa makusudi yake. Sehemu nyingine wanaita malaika, wengine wanaita majina mbalimbali, kusema unajijua mtu mzima unaponaelewa kuelezea hivi. Kinachotakiwa ni kufanyia tu, labda niseme pruning, kupunguza tu, lakini sio kuziondoa kabisa. Kuziondoa kabisa ni kutaka kushindana na Mungu na kuonyesha, lakini pia kwingine sio sawa, watu wanaziondoa kabisa, alafu wanaweka marembo yao wanayotaka kule, lakini imekatazwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa kwanza tuone. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari ule wa kwanza nadhani. Ngoja tupate uhakika mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa kwanza, maandiko ya Mungu yaliyo haya yanasemaje? Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Kwa hiyo wengine wanafanya wakati wa maombolezo, vifo vya kufiwa na watu wa karibu, huwa wananyoa vichwa vyao kabisa, aidha upara kabisa. Ili imekatazwa pia. Msitoje, msitoe. Msitoe hivi vitu, msinyoe. Kwa hiyo si sawa kabisa kuziondoa kabisa nywele zenu au vimelea ambavyo vimetokea katika mwili Mungu ameviweka. Pruning sio mbaya. Hata mimi zangu wananiambia ile punguza punguza kidogo, huwa naweza kuzipunguza labda zisitangulie kula chakula kabla ya mimi hizi ndevu zangu. Kwa hiyo tunaruhusiwa kupunguza, lakini kwa sisi makuhani ama watumishi wa Mungu, hasa wanaume kule ukienda Israel na nchi ya Wayahudi, wanasema kwa mwanaume kutoa ndevu kabisa ni kama anatembea mtupu, ni aibu kwake. Lakini pia tukiangalia mitume na manabii waliotutangulia, hata kama ni picha za kuchora zinatambulisha kwamba walikuwa wanaume wanajitambulisha kwa Mungu aliweka hizi ndevu kwa faida, kwa utukufu wake, kwa heshima. Yaani aliweka kwa ukamilifu wake kila kiungo au kila kitu tunachoona katika mwili huu mwanadamu alivyotengenezewa, Mungu aliweka kwa kusudi lake. Ngoja tuangalie kitabu cha Ezekieli 44 mstari wa 20. Kitabu cha Nabii Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ile ya 44 na mstari ule wa 20. Watu wengine wanashindwa kuelewa, wanasema kwa hiyo tuache tu yote, tunza. Ezekieli atatufafanulia vizuri. Kitabu cha Ezekieli sura ya 44 mstari wa 20, 44 mstari wa 20 inaelezaje? 44 mstari wa 20 inasema hivi: hawatanyoa vichwa vyao wala hawataacha nywele zao kuwa ndefu sana, watazipunguza nywele za vichwa vyao tu. Watazipunguza. Hawa ni watu gani? Tunatakiwa kuzipunguza, sio kuziondoa kabisa, kuzipunguza. Vinywelea ama nywele popote zinapoota katika mwili wa mwanadamu hazijaambiwa ziondolewe kabisa, zitakuwa kupunguzwa, kufanya pruning, kuzipunguza ziwe katika kiwango fulani, zisiwe ndefu sana, wala zisiondolewe kabisa, kwa sababu Mungu aliweka kwa makusudi yake. Kwa mfano nyusi, mimi kwa mtazamo wangu ninavyofahamu kwamba nyusi iliwekwa, kwa mfano imekuja jasho, alisije moja kwa moja likaingia moja kwa moja kwenye jicho. Kama nyusi akichelewa kutunza kuzuia ile jasho, basi kope atazuia zisiende moja kwa moja kwenye jicho. Lakini kama kuna vumbi pia, nyusi na kope zina uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi yatokana na vumbi au pepo mkali. Lakini pia inaweza kuzuia wadudu ama kushambuliwa kitu chochote kuingia kwenye jicho. Kwa hiyo vina kazi zake. Sasa unapoondoa, na maana unamkosoa Mungu. Kwa hiyo Mungu, tunaona wanyama na viumbe vingine alisema vitokee tu, lakini mwanadamu alitulia, akamuumba kwa utaratibu, akaona nimwekee nyusi, nimwekee kope, nimwekee ndevu, simwekee kwa wanaume, wekee hivi mustache, mwekee vitu. Aliweka kwa makusudi. Viko paka mimi vinakaa kwenye masikio, viko vinakaa hapa kwenye pua. Ameweka kwa makusudi na maeneo mengine ambayo unayafahamu. Mungu ameweka kwa ajili ya utukufu wake, sio kwa ajili ya kama alikosea, anajua. Sasa leo watu wanaziondoa, watu wanaweka marembo rembo yao, wanaweka matakataka mengine. Unakuta mwanamke yuko kwenye harusi. Niliwahi kuona, nimeshahuzuia harusi nyingi. Mimi kwa mfano nilikuwa mshereheshaji katika maharusi. Kwa hiyo kabla sijawa mchungaji au mtumishi, nilikuwa mshereheshaji pia katika maharusi. Unakuta msichana yule kabla hajavaa, hajapelekwa saluni kabla ya harusi, alikuwa anaonekana mrembo na mzuri tu. Lakini alipoenda saluni akirudi, ni unamwona kama mdori si mdori, kikatuni si kikatuni, mwanasesere si mwanasesere, amebadilishwa, wamemwekea na kope za bandia, wamemchora chora, wamembadilisha badilisha, anakuwa tena kama kijipepo fulani. Ama umeshai kuona nguva ama mermaid, yale nguva, yani samaki mtu anamuita, anaonekana kama jini si jini, yupo tu kama dude fulani. Yani ule uzuri wote unakuwa umepotea kwa sababu zile nakshi. Na unaongoza kubadilisha badilisha, nasema kuhusu maharusi, siku ya harusi, yani kama Yesu anarudi siku ya harusi, Wanawake wengi wakiutwa kwenye harusi wataachwa, lakini pia hata na wanaume wataachwa, kwa sababu pia wanaume tunakumbuka hata wengine nilivyokuwa wakati wa harusi yangu nilienda kutengeneza nywele zangu nikaweka na dawa. Wakati huo nilikuwa sijui, wakati wa ujana nikaweka na dawa, lakini nilikuwa nimeenda kule natengenezwa, nasikia maumivu, kichwa changu kinauma, ngozi inauma, ndio unapendeza, ninakuwa mimi sio Msomali na naonekana kama Msomali, si Msomali, Mwarabu si Mwarabu, kutaka kumridhisha mwenzangu na kwa shauri kwa ni mke wangu ambaye kaeka na nywele zako dawa. Sasa lakini sasa hivi sitaki tena na sishauri mtu kuweka. Kumbe tulikuwa tunamsaisha Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa katika kitabu cha mambo cha Ezekieli sura ya 48 mstari 20 anasemaje? Anasema hawatanyoa vichwa vyao wala hawataacha nywele zao kuwa ndefu sana, watazipunguza nywele za vichwa vyao tu. Tunatakiwa kuzipunguza. Angalia Samsoni alipodanganywa tu na Delila, alipokata tu zile nywele zake, nguvu zikamwishia, akapoteza. Wananiambia Samsoni alikuwa na nadhiri, mnadhiri wa Bwana. Ni kweli, lakini nguvu zilimuishia pale. Zilipoanza kuota tena nguvu zikarudi ikawa nyingi kuliko za mwanzo. Kwa hiyo ina maana kuna kitu katika nywele, katika vinywelea ambavyo ameweka. Kila eneo ambalo Mungu amekuumba ana sababu yake. Ndio Waswahili walisema kwamba akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kwa hiyo kama una, yani ina maana kwamba kuna mahusiano katika hivyo vinywelea. Na kwa sisi ambao tunaishi katika nchi za hizi tropical, nchi ambazo zina mazingira ya joto, unapoziondoa nywele zote, maanake jua linapokuwa katika utosini linapiga moja kwa moja kwenye kichwa na kuleta madhara katika ufahamu wako kama hujui, ubongo ambao hautakiwi kukutana na jua moja kwa moja vile. Lakini madhara yake ni kwamba inaweza ikatokea baada ya miaka 10 taratibu, uwezo wa kuweka kumbukumbu katika kichwa chako unaanza kupotea kwa sababu ya kwamba limeathirika na lile jua. Lakini pia ukikutana na ajali ndogo ya kugongwa kwenye eneo la kichwa au ukijigonga kwenye kichwa, maumivu yake yanakwenda moja kwa moja kwa sehemu kubwa ya mishipa ya ufahamu ya ubongo na kuleta madhara haya hayo pia ninayosema. Lakini pia sina uhakika sana, ila nadhani pia linaleta madhara ya uoni. Uwezo wa kuona unaweza ukawa unafifia kwa sababu ya nguvu ya mashambulizi kutoka kwenye utosi au kwenye ubongo, inatokana na kugongwa na kitu kigumu au kujigonga kwa bahati mbaya ama kupigwa na jua moja kwa moja kwenye kichwa chako, na kama hasa hujavaa hata kichwa cha kujikinga. Kwa hiyo nguvu ya macho inaweza kuwa inapungua. Sijui wataalamu wa macho wanaweza kaeleza ile kwa upana zaidi, lakini nahisi kuna hiyo hali. Kwa hiyo Mungu alivyoweka nywele kwa sio wanaishi nchi za Afrika ama nchi za maeneo ya joto, alijua nywele zetu zitapunguza makali yule mwanga wa jua, lakini pia utatuzuia katika dhoruba za tufani za hapa na pale. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba haijatuambia tunyoe kabisa. Anasema hawatanyoa vichwa vyao wala hawataacha nywele zao kuwa ndefu sana, watazipunguza nywele za vichwa vyao tu. Na kuna uwezekano kabisa kwa sababu hii kuna watu wengi hawataweza kupata nafasi au neema ya kuingia paradiso kwa sababu waliondoa hivyo vitu ambavyo unasema hizo vinyweleo. Unaweza usinielewe, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba unaweza ukawa umeshika amri zote na hukumu za Mwenyezi Mungu, lakini ukakosea kwa maovu na makosa madogo kama haya tunayaona, kwamba kwa sababu unafika pale kwenye malango ya kwenda paradiso afu unaambiwa kwa nini ndevu uliziondoa kabisa? Kwa nini nywele uliziondoa kabisa? Wakati mimi niliziweka, Mungu aliziweka kwa ajili ya utukufu wake. Na atakaye kuuliza pale, kwa taarifa yako, mimi naamini kwamba sio ni yule adui ambaye ni mshtaki wetu, atachukua maandiko haya ambayo nimekusomea, na yako mengi, nimekusomea tu baadhi, yako maandiko kadhaa yanaelezea kuhusiana na haya masuala katika Biblia. Kwa hiyo atakuuliza unaenda wapi? Wakati uliambiwa usizinyoe nywele zako, umenyoa, umekuwa kipara kabisa, kipara kinang'aa, umepika na mafuta, umeondoa kope zote, umekuwa kama sijui mdudu gani hata eleweki, ukapaka wanja. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo tunaona kabisa, nimesema katika kichwa cha somo ni kwamba mavumbuzi mengi, mwanadamu ameleta mavumbuzi mengi, lakini haya uvumbuzi si mwanadamu ameleta, adui ameleta, na huyu si mwingine ila ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo anapingana na kila kilicho cha Mungu, anakataa kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo anasema usiweke kope, natoa kope zako. Usiweke nyusi, natoa nyusi. Nywele zako zibadilike, ziwe za rangi nyekundu, nyeusi, bluu, nyekundu, rangi zote unataka, dhahabu, unashindana na Mungu. Nywele zako zimekuwa nyeusi, unatia aibu, weka nyeusi, weka pink, weka rangi zisionekane kwamba ni zionekane nyeusi. Unashindana na Mungu, unashindana na Mungu, unamsaisha Mungu. Na matokeo yake pia katika hizo baadhi hizo dawa zinazotumika kubadilisha rangi za nywele na ndevu zinaleta magonjwa ya ngozi ama Saratani za ngozi, na hata wakati mwingine zinaweza kuwa, kwa sababu zile dawa zinapoingia kwenye zile maeneo ya zile vinywelea zinaweza kwenda kusababisha saratani za maeneo hayo husika. Kwa mfano, kwa wale wanaoondoa sehemu za siri, zile nywele zote za sehemu nyeti na kuweka madawa mengine hapo na urembo mwingine ama kuchora matatuu, sina uhakika, lakini nina shaka zinaenda kuzalisha saratani za vizazi. Vizazi, unanielewa, vizazi kwa mwanamke kwa mwanaume, inaenda kuleta madhara huko ndani kwenye vibofu na vizazi ndani. Kuna uwezekano baada ya miaka kadhaa huyo mtu atapata madhara ya kizazi kutokana na ile dawa aliyoweka pale ya rangi, kubadilisha ile eneo pale, aidha kwa kuchora tattoo au kwa kuweka, kwa kuondoa au kwa kupaka zile vinywelea viko katika zile sehemu za siri au sehemu nyeti, kwa kuweka rangi nyingine mbadala na ile ambayo Mungu alimwekea. Zile rangi zilizotumika kuweka pale zinaweza zikawa zinapenya kwenye zile vitundu vidogo vilivyokuwa pale vya ile eneo ambalo ni laini kwa bahati, kwa uumbaji wa Mungu, vinanyonya, na hasa nyakati za usiku vinaenda kuingia moja kwa moja kwenye, vinapita kwenye mfumo wa uchukuaji wa vyakula au damu na kwenda kwenye figo na kuleta madhara kwenye figo kwa siku za usoni, na hata hii ni kwa kutokujua, hasa figo, na hii inaweza kuleta madhara kwa siku za usoni kwa wale wanaofanya hizi uchoraji wa zile tattoos katika maeneo hayo nyeti ya asili, na hata uwekaji wa rangi katika maeneo siri ya siri, sehemu nyeti za mwanadamu. Hiyo pia inaonekana kuna madhara kama hayo kwa mtazamo wangu. Lakini kwa hao wanaweka kope za bandia na kubatika hizo na nini na kucha za bandia na vitu vya bandia kama hivyo, wana athari ya kuleta saratani za maeneo hayo pia, ama kansa za hayo maeneo kwa namna moja au nyingine, na madhara yanaweza kusambaa katika mwili taratibu taratibu, na baadaye unakuta mwili umeshaathirika, na ukifanya utafiti utagundua hivyo. Mimi nataka niseme tu kwa wale ambao wanatazama na kusikiliza popote waliko duniani, hebu nendeni kafanya utafiti wa hayo ninayoyasema, alafu mje mtoe kwenye vyombo vya habari kama hivi na kuitambulisha dunia wajue nilichokuwa nakiufundisha mtumishi wa Kristo, kama ni feki, si cha kweli, ni uongo, basi watu wathibitishe kwa ushahidi wa kitabibu. Na ruhusu, natoa uwanja wazi kwa wataalamu wa afya na watu ambao watakao kuwa tayari kujitoa mihanga miili yao. Kuna watu wengine walioza sehemu za miili yao kwa sababu ya kuweka tattoos, zile sehemu ambazo walichora kama ni mabega, walikuwa hivyo. Kuna watu wameathirika na matatizo ya kuweka kope za bandia wakapata matatizo ya macho, ya uoni, na mwisho wengine wakawa vipofu wa machongo kwa sababu ya vile vinywele wanavyoweka kwa ajili ya kope za bandia. Kuna watu wameathirika kwenye macho kwa sababu hiyo. Na ninaamini napofundisha saa hii wako watakao kuwa radhi au tayari kuwa shuhuda au niseme wahanga waliokutana na hayo madhira, watakapoeleza kwa kutoka mataifa mbalimbali huko duniani, itawasaidia wengine kuwa makini na hicho ninachokizungumza. Kwa hiyo haya mavumbuzi ambayo tunayaona leo duniani tukidhani ni ustaharabu ama ni maendeleo, yana madhara sana. Nimesema kwamba kuna wengi watazuiwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu mbinguni kwa sababu ya haya mavumbuzi ambayo shetani ameyaleta kupitia kwa mpinga Kristo na wasaidizi wake na wanadamu wachache, hususan wale ambao wanaitwa mashuhuri, wameyatumia hayo kama kuwanasa watu mbalimbali. Na shetani amewatumia watu mashuhuri, vijana kwa wazee na watu wa makamu, ili kuleta madhara. Viongozi wanaokubalika katika jamii wametumika kama kuleta hayo mambo ya madhara hayo. Na wewe ambao unanifuatilia kupitia mitandao popote duniani, ukienda kuguga au kufuatilia katika mitandao, utawakuta walioumizwa na haya ninayozungumza, waliopata madhara, yani wahanga ama waathirika wa matokeo ya haya walioyafanya. Wako ambao wako tayari kushuhudia kwamba kimeleta madhara kwao. Haya mavumbuzi yamewaletea madhara kwao, madhara makubwa ya majuto ya milele. Sasa haya ni madhara ya duniani, lakini kuna madhara ya maisha ya umilele ambayo baada ya kuondoka katika hii dunia kwenda kwenye ulimwengu mwingine, unafika kwenye geti la kwenda mbinguni, unaambiwa uingii kwa sababu umeleta vitu ambavyo sikukupa: nywele za bandia, kope za bandia, nyusi za bandia. Lakini pia kwa kuondoa nywele zako na kunyoa kidenge ama kiduku, ama kwa kuondoa kabisa vinywele katika mwili wako na kuona kama ni uchafu, kumbe Mungu aliweka kwa sababu alisema alituumba kwa mfano wake na sura yake. Kwa maana hiyo basi, na Mungu hivyo vyote anavyo, wewe unapoenda kuviondoa kabisa unampinga Mungu. Ni kama leo mtoto wako ulimzaa ni mweusi, lakini anakuja pale unakutana naye unaambiwa mtoto wako huyu ni mweupe, au weupe umetoka wapi? Ingawa kuna mtu mweupe na mweusi katika rangi inazungumza kawaida, unanielewa, huyu ametoka wapi na rangi hii?
Kumbe ni kwa sababu amebadilisha, ameenda huko duniani, amekula labda kidonga, ametumia labda chanzo fulani, amekutokea hivi. Wengine wamebadilisha maeneo mbalimbali ya mwili yao ili waonekane katika hali fulani, nafikiri ndio urembo ama ni uzuri. Haya ni yote ni mavumbuzi ambayo mwanadamu ameyafanya katika dunia. Nataka nizungumze nawe kwamba kuwa makini na kila unachokiona kwenye macho yako, mbele yako. Kile unachokiona mbele ya macho yako, je, ni sahihi? Kile unachokiona kwenye hivi vyombo vya habari mbalimbali, iwe runinga ama TV ama unavyoviona kwenye mitandao ya simu au kwenye mitandao ya intaneti, je, vyote ni sahihi, ni salama? Au unavyoona kwenye matangazo ya barabarani, ma billboards, yale mapicha picha unayoona, je, hao ni binadamu wa kawaida? Na kwa taarifa yako, baadhi watu unaona mashuhuri kwenye mitandao hiyo na vyombo hivyo vya habari sio binadamu, ni maroho mengine kabisa, ni mapepo, ni mashetani, ni majini, lakini unaona ni binadamu, kwa sababu hauwezi kuwa na vitu kama hivyo ukaona ni kawaida mtu kuja kuonyesha katika vitu ambavyo viko tofauti na uumbaji. Na unafikiri ni usasa, kwa sababu wewe kumuona mtu mashuhuri labda kwenye movie au kwenye vitu kama hivyo, kwenye music fulani, kwenye matangazo fulani makubwa, ukafikiri ni binadamu wenzako kwa kawaida. Wengine sio binadamu, ni roho zingine zinazoishi vile ambazo zinaonekana binadamu. Ni mwanadamu aliyezaliwa ni mapepo aliyezaliwa na wanadamu, lakini sio wanadamu. Wako wanafanya vitu vya ajabu ili kuwapoteza wengine, na wanakupoteza hata wewe unanitazama kule uliko. Badilika, acha kunyoa hiyo minyoa unayonyoa, acha kuondoa hizo sehemu ambazo Mungu aliweka kwa mashuhuri, kwa ukamilifu wake na kwa utashi wake. Hivi ukose mbingu sababu tu uliondoa mustache ili usionekane mzee, uliondoa ndevu sababu unaonekana mzee. Hivyo ukose mbingu kwa sababu tu uliondoa nywele zako zote ukabaki za kipara. Ulijiuliza, huyu anayenyoa hivi anapeleka wapi zile nywele? Alinyoa kwa ajili ya nini? Kwani Mungu alikosea? Ni afadhali ukazipunguza, sio kuziondoa kabisa. Ukazipunguza kidogo, ukaziweka katika nafsi, sio mbaya. Ili usizichonge, ili usiongeze urembo wako mwingine. Kuna wengine wanachora mpaka maandishi kwenye vichwa vyao. Angalia watu walionyoa nywele kwa mfano, madhara ya kawaida tu ambayo nimewahi kuona za rafiki zangu fulani wamenyoa, walikuwa wanapenda kunyoa ile inaitwa unga, kunyoa kabisa nywele zote. Matokeo yake wakapata magonjwa ya ngozi ambayo imegharimu kutibu miaka na miaka kutafuta suluhisho, lakini hajaweza kupona. Wengine akaanza kuota mapande ya manyama kwenye miili yao kwa sababu walikwangua nywele zao zote, ile mtindo mpaka ananyoa afu anasema anachonga kinakuwa cheupe. Matokeo yake wakapata magonjwa ya ngozi. Wengine wanasema labda kwa sababu ya kushare, ya kushirikisha, kushiriki kwa pamoja vile mikasi au mashine za unyoaji, lakini sio kwa sababu hiyo tu, lakini kwa sababu umepangusa kila kitu kwenye nywele zako Mungu alizoziweka, unamkosoa Mungu, na Mungu wakati mwingine kwa kuwa anakupenda anakuonya. Mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, mahali ulipo jirekebishe, kuwa makini. Nimezungumza hapa kwamba mavumbuzi ni mengi katika dunia hii, lakini yote yametengeneza Ibilisi na mpinga Kristo kwa ajili ya kumharibu mwanadamu, kwa sababu anamuonea husda ama wivu au kijicho kwamba huyu binadamu amefanana na Mungu, sasa nitamharibu kwa namna gani? Ndio analeta hayo mavumbuzi na anayapanda kwa watu ambao mnaona ni mashuhuri. Nimesema katika watu mashuhuri wako wa kweli ni binadamu wenzetu, lakini wengine sio binadamu halisi. Leo watu mashuhuri waliopata kuwepo duniani wako kuzimu, wanajuta kwa sababu walimsaisha Mungu katika uumbaji. Na hili nakwambia hata wewe jirekebishe. Kama ulikuwa na hiyo tabia, kuanzia leo acha. Acha kuanzia sasa. Hebu jiangalie kwenye kioo chako pale kikubwa, jiangalie jinsi Mungu alivyokuumba. Je, leo Kristo akija akikukuta ataondoka na wewe utasema unafanana naye? Jiangalie. Hivyo nywele zako hizo ndizo alizokuumbia Mungu. Hizo huo mustache ndio Mungu alivyokuwekea. Hizo ndevu zako Mungu alikutengeneza uwe na o, au alikutengeneza katika mchoro huo. Hicho kichwa chako alikutengeneza uandike kichwani kwa haya maandishi ulio juu ya kichwa. Hiyo hali ya kunyoa denge katika au unaita hiyo mnaita nini, unaita wenyewe kiduku, ndio Mungu alikuumba wewe hivyo. Jiangalie. Lakini kama Mungu akukuumba hivyo, umetengeneza wewe kwa sababu umeona mtu fulani katika dunia na hujajiuliza kwa nini. Nilimpenda sana mwanafalsafa mmoja alikuwa anaitwa Socrates Mgiriki, anasema watu wengi hupenda kufanya vitu, watoto wengi hupenda kufanya vitu kwa sababu wazazi wao walifanya, lakini hawajiulizi kwa nini walifanya wakati ule. Kwa hiyo kuna wakati wa kufanya, alafu kwa nini? Kwa nini kuna makabila wametoboa masikio mpaka yananing'inia huku chini? Walifanya kwa ajili ya nini? Kwa nini kuna watu wamejichora chora kwenye nyuso zao? Kwa nini wakati walifanya hivyo? Lakini yote hayo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu hakutumba tu hivyo. Badilika kuanzia leo. Tembea katika misingi ya uumbaji wa Mungu aliyokuumba kwa mfano wake na sura yake. Nazungumza na wewe unanitazama pale ulipo popote. Wako wachungaji wako hivyo, wako mitume, wako manabii, wako wainjilisti, walimu, viongozi wa kiimani. Unakuta ukiangalia kanisani, hii ni kanisa ama ni dunia? Kwa sababu kuanzia kiongozi wa ibada ametengeneza kiduku, Amenyoa sijui upara, nywele zote hakuna, amepangusa. Kuna mwingine ameweka dawa kwenye kichwa chake, ameweka dawa kwenye kichwa. Wakondoo nao wanafuata hivyo, wanaona kama baba yetu wa kiroho yuko hivi na sisi tuende hivi, ni sawa? Sio sawa. Na wewe kiongozi wa kiimani umekuwa chachu na sababu ya kuwapoteza kondoo na kuwapeleka mtaroni, kwa sababu umeiga dunia, umeingiza kanisani, unasema tunaenda na wakati. Wakati gani? Wakati gani? Nazungumza katika jina la Yesu Kristo. Ole wako, jirekebishe, tubu na tengeneze, kwa sababu kuna wengi unawapeleka jehanamu. Wako mama wachungaji, wako wake za wachungaji niseme, wako viongozi, maaskofu, wako mitume, wako manabii, wako wachungaji, wanapeleka kundi la maskini kondoo wanyonge ambao wanadhani kila aliyesimama kwenye madhabahu anachokiongoza ni sahihi, lakini sio sahihi. Sasa utanioje mimi kwa nini niko hivi? Niko hivi kwa sababu Kristo alinielekeza naishi hivi, na nimetuma ujumbe huu, na kama ni mfuatiliaji sana, mimi zinaweza nisiwe wa kwanza Tanzania au katika dunia hii kufundisha hili somo, lakini wako na wengine, tafuta katika mitandao utaona nafundisha hili somo kuhusiana na uumbaji wa Mungu. Leo nimeanza tu na mavumbuzi mengi kwa sehemu moja, lakini Roho Mtakatifu na Bwana Yesu tunawezesha, nitaendelea tena kwa nafasi nyingine kuelezea. Nimezungumzia kuhusu unyoaji na ukataji wa nywele ambao au ukataji wa nywele na maeneo mbalimbali yanayoota vimelea, kwamba unatakiwa tu kuvipunguza, lakini sio kuondoa kabisa vile vinywelea. Usiondoe, vina kazi yake. Nimesema nyingine vinachuja jasho, vingine vinazuia vumbi, vingine vinazuia hata maambukizi ya magonjwa katika hayo maeneo. Kwa sababu hiyo Mungu ameweka kwa nia yake nzuri, vinazuia mambo mengi, vina faida zake kabisa kabisa, vina kazi zake. Maeneo ambayo vinaota hizo vinywelea, punguza, sio kuviondoa kabisa. Utakuja kudaiwa, utakosa mbingu kwa sababu umeondoa kabisa kile ambacho Mungu ameweka. Kwa nini unamkosoa? Kwa nini Mungu alikuwa juu? Kwa nini wakati tulikuwa watoto tulikuwa hatuna? Tulipofika umri fulani vikaanza kutokea. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Niombe kwa ajili yako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Mwana wa Yesu Kristo aliye hai, mimi kuhani wako, mtumishi wako Allista, ninaomba rehema, ikiwa na mimi kwa kujua, kwa kutokujua, nimekuwa sababu ya kuwapoteza wengine katika yale ambayo adui alikuwa ametudanganya au mpinga Kristo. Lakini sasa narejea kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunipa ufunuo na kunifundisha kuhusu hili la kuhusu mavumbuzi mengi juu ya kutunza sehemu ambazo Mungu umetuumbia, hasa kuhusiana na nywele au vinywelea katika miili yetu, kwamba tunapaswa tu kuvitunza na kupunguza, lakini sio kuweka urembo aina yote, kuweka nakshi aina yote, wala kuviondoa kabisa, hasa vinywelea hivyo ambavyo umetuwekea Mungu, umeweka kwa makusudi mazuri. Nasema kwa ajili ya yule tutazama popote alipo aweze kutambua kwamba sijasema kuto kuondoa, kuziondoa kabisa, nimekataa, imekatazwa, ile naomba waweze kuzipunguza kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo, kwa sababu Mungu uliweka kwa makusudi yako mazuri kabisa. Mungu hujawahi kukosea, ulituumbia hivi ili tuweze kuwa tofauti, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndevu zetu, mustache zote uliweka kwa ajili ya utukufu wako Yesu Kristo. Tunakuwa tutunze nyusi zetu, kope zetu kwa utukufu wa Mungu Baba, na maeneo mengine ambayo Mungu umetuwekea ya vinywelea hivyo kwa kazi maalum ambayo umeweka Mungu, ukijua kwamba vina faida kwetu. Ninaomba rehema nikitubia kwa wote ambao wameondoa kabisa ama wameongeza nakshi kwa kupaka rangi na kuongeza matakataka mengine. Yesu, ninaomba uwafunulie na kuwapa mioyo ya nyama waweze kutengeneza na kupona. Ondoe mioyo ya jiwe ndani yao na kiburi na ukaidi na kutokana na kuifuatisha namna ya dunia hii na kuzimu, warudi kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anaweza kuja kwako Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba usipomwezesha. Naomba uwezeshe hata watumishi wako mbalimbali na kondoo warudi katika njia ulioumbia, kama ulivyosema Bwana, ulituumba kwa mfano wako na sura yako. Na naomba katika jina la Yesu Kristo, kabla ya unyakuo tu ulimwengu, wanadamu waweze kujua kwamba vyote ulivyoweka katika miili yetu au miili yao ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amani ya Kristo inayopita amani zote iwe nawe Yesu. Wewe mtazamaji wangu popote ulipo, kumbuka tu uko nami na ulikuwa nami kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, mtumishi Allista Albano kutoka Gombo Maranatha Church Tanzania, na kutakia uelewa na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, amani yake inayopita amani ya Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amen.